Wako ndani ya hiyo college, ikiwemo college yetu ya hapa Teso South. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Teso, hii mambo yenu ya Malaba hapa hamukukuwa na sewage mzuri. Saa hii inaendelea project ya 1.4 billion tumeanzisha 2017, itamalizika hivi karibuni. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Amukura, bila ya kuwekelea mtu, kazi ya bwana Kitendawili kwa hii Teso na hapa Busia iko wapi? Kazi gani amefanya? Wapi kuna barabara amejenga? Kuna stima ameunganisha? Technical training amejenga? Stima ameunganisha? Hata sadaka peke yake ya kanisani amelete, hata sadaka peke yake ya kanisa? No, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Sasa mi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8, mnapigia Kitendawili hana kazi, ama mnapigia Hasla kazi yake mumeona? Mnapigia nani? Mnapigia nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. No. Si hata Biblia jameni inasema kila mtu atabeba mzigo yake, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na mtu asiwatishe. Mi najua wengine wenu mnatishwa hapa ati iko kitu inaitwa deep state, oh, iko kitu inaitwa system, ati sijui itaenda itarudi. Sikizeni na munisikize vizuri, mtu asiwaletee mambo ya deep state na system. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais ya Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri iko deep state mimi sijui kama rais, naibu wa rais wa Kenya? Mnafikiri kuna system mimi sijui? Hawa watu imebaki mambo ngapi tu wanazunguka naye? Tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na kura, wamebaki sasa na mambo ngapi? Wanazungusha opinion poll. Oh, sijui watu ngapi wameulizwa opinion poll hapa? Kuna mtu ameulizwa hapa hicho maswali? Sasa wanazunguka na opinion poll, sijui nani ako na 2%, sijui nani ako na 10%. Mimi nimewaambia wacheni kuzunguka na opinion poll. Hii opinion poll ni ukora, kwa sababu wanajua ya kwamba tutamshinda Kitendawili, wanampatia nafasi ya kutuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa? Simuona huyu jamaa ameanza kuleta maneno. Mara amesema sijui manual register, ati kama hakuna manual register hakuna uchaguzi. Sijui yako na shida na IEBC, sijui yako na shida na Chebukati. Sasa mimi nimemwambia bwana Kitendawili, wewe nani? Wachana na Chebukati, wachana na IEBC. Wewe si clerk, wachana na register. Wewe unashindana na mimi. Wewe kuja, mimi niko tayari tuonane mundu humundu. Ni maneno gani? Ama namna gani watu wa hapa? Sasa mtu anaenda kugombana na register, sijui anagombana na Chebukati, sijui anagombana na sijui IEBC ya nini. Na unajua kila mahali, kila siku ikifika mahali kama hapa anaanza hiyo kazi. Oh, sijui kura inataka kuibiwa, sijui nini, sijui nini. Lakini mimi nitamkalia ngumu. Sikizeni, huyu jamaa hawezi, hawezi. Pana. Amezoea kukoroga sisi, anakoroga Kenya kila siku. Sikizeni, mimi nimemwambia tafadhali, wewe shindana na mimi, wachana na hao watu wengine. Na kama unaona kura yako haitoshi, wewe unaweza kuondoka, mlete mtu mwingine. Ama namna gani? Tunaelewana? Simulisikia hata juzi rais akisema ati alikuwa anataka kuleta fujo, mpaka rais mwenyewe karibu akimbie. Mimi ndio nilimshikilia nikamwambia huyu mtu ya kitendawili hawezi kufanya kitu. Nikamkalia ngumu. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Amukura, msikuwe na wasiwasi. Mimi niko na nitapambana na mtu ya kitendawili, na nimempatia notice, ilani mapema. Nimemwambia safari hii hakuna kung'oa reli, safari hii hakuna kutupa mawe, safari hii hakuna kujiapisha. Tukimalizana na wewe polepole, enda nyumbani, ndio? Sijui kama tunaelewana. Polepole atembee aende nyumbani. Tuko pamoja? Tunaelewana?
Kwa sababu nimemwambia ukituletea ile kisirani ya kawaida, safari hii tunakuingiza kwa wheelbarrow direct mpaka Bondo. Hakuna story ingine. Watu wa Mukura tunaelewana? Tunakubaliana? Harambee! Harambee! Mimi nataka niwashukuru sana kwa kuchukua nafasi yenu kunisikiza. Sawa sawa. Mjue mimi nawapenda sana. Mjue mimi nawadhamini sana. Mjue mimi nawaheshimu sana. Na nawatakia heri na baraka za Mungu. Na mimi naamini ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutafanya uamuzi wa busara ili tuweze kujenga taifa letu la Kenya na tupeleke Kenya mbele.